Mmoja atusomee vizuri, ambaye anaweza kusoma kwa haraka kwa sauti kama mwinjilisti vile. Korinto wa kwanza 16 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mtu mmoja asome kwa sauti kubwa sana,
Wakorinto wa kwanza 16
mstari wa kwanza na kuendelea.
mstari wa kwanza. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo.
Basi ngoja, usiende. Huyo ni nani anasema hivyo? Anasema kama nilivyofanya nini? Kama nilivyowaamuru kwa habari ya nini? Ya changizo. Na changizo hiyo ilikuwa si kwa kanisa moja. Endelea.
Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango ifanyike hapo nitakapokuja. Nami
Endelea. Angalia vizuri, vizuri. Soma vizuri.
kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu.
Basi kwanza Paulo unaona anaagiza makanisa yote ili kwamba yatoe changizo, sio kupeleka kwake. Yeye ni kiongozi kama huyu, kama huyu. Kama huyu. Simama Laiza, simama Laiza. Kama huyu. Yeye Paulo alikuwa anazungumza kama vile Laiza anavyozungumza kwa jimbo la nini? La Meru. Sasa kwa agizo hilo yeye anasema nikija tu isiwepo tena changizo, iwe imeshapita, imeshakusanywa. Na zinakusanywa ziende wapi? Yerusalemu, yaani makao makuu. Kwa nini? Kwa ajili ya kazi nzima ya Mungu. Kwa hiyo sasa hiyo ni kazi ambayo ni lazima makanisa yafanye. Mungesema amen nyewe watu. Sema amen kubwa. Ni lazima kila kanisa lifanye hivyo, na kila makanisa yafanye hivyo kwa sababu ya huduma. Huduma lazima iendelee. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu zangu, katika kanisa hili kwanza hapa hapa katika historia yao makao makuu iliweka nguvu kubwa sana kupate neema kama hii ambayo iko hapa Mula. Mgeukie mwenzako mwambie, si unaona neema ipo? Si unaona kanisa? Na kanisa si la mkopo. Kanisa si la mkopo, kiwanja si cha mkopo. Hebu mpigieni Yesu makofi. Hayo ndio maono yetu. Huo ndio mzigo wetu, kwamba tuone Mungu anaabudiwa, na ndio tutafikia kiwango cha kuona uchafu kama ambao Mheshimiwa Diwani alikuwa anaelezea kwa masikitiko hapa hautakuwepo. Hiyo ndio maana yake. Naona? Yaani huko na huko tukienda, basi Mungu anaondoa zile adhabu. Mungu anaondoa zile giza ambazo zinataka kuingia katika mikoa, wilaya na katika vijiji. Hiyo yote sisi kanisa tunaweza kushindana na kushindana, mambo hayo yasipate mwanya. Tukiwa na moyo, tukiwa na maono. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tuangalie Mwanzo. Nilikuwa nimetaja Mwanzo, hebu tusome kitabu cha Mwanzo haraka hapa kwa kifupi. Kitabu cha Mwanzo, habari za Adam na watoto wake. Mwanzo 4.
Mwanzo 4, Biblia inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abel. Abel alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habil na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Haya, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, haya ni mafunzo makubwa sana katika maisha yetu na Ukristo wetu. Haya ni mafundisho makubwa sana katika maisha na Ukristo wetu. Tunaona haya ni maagizo ya Mungu, kama ambavyo leo tunaweza kutoa maagizo ya Mungu kanisani. Na Mungu alitoa maagizo kwa hao watoto ambao waliamini kwamba wangeyafuata na wakabarikiwa. Na tunaona katika kuagiza akawapa neema. Akawapa neema, mmoja akampa neema ya kilimo, mwingine akampa neema ya ufugaji, na wote wakafanikiwa. Lakini kama ujuavyo, ndugu zangu, sisi katika kufanya kazi kwetu, maamuzi yetu yanatoka moyoni. Tunafanya kazi kweli, kuna mafanikio sana ya kufanya kazi, lakini maamuzi yetu kwamba labda hili liendeje, hapa tufanyeje, yanatoka moyoni. Na hivyo tunaona kwamba Kaini na Abel hawa walipata, kila mmoja alipata, lakini maamuzi ya moyo yakawa na tofauti tofauti. Abeli akaamua vizuri, akaamua vizuri maamuzi ambayo yalimpa baraka nyingi sana. Haijalishi kwamba mwenzake alimuua, lakini yeye leo yuko mbinguni, na ndio mwisho wa mwanadamu mzuri. Mwanadamu mwisho wake mzuri ni kuwa na Bwana popote, maana hapa duniani tuko kwa muda, Biblia inasema, lakini huko mbele tutakuwa na Bwana milele. Kwa hiyo kuwa na Bwana ni chaguo lililo jema kuliko mengine. Kwa hiyo Abeli akaamua maamuzi mazuri, akampa Bwana wanyama. Biblia inasema wanyama walionona, yaani wazuri, wakubwa, wenye thamani. Unajua wewe ukiwa na mifugo leo, katika mifugo yako kama una ng'ombe 10, lazima kuna kiongozi wa wanyama hao, wengine walionona, wengine waliokonda, wengine wadogo, wengine kadhalika. Kwa hiyo ni maamuzi yako. Kwa hiyo Abel akatoa maamuzi mazuri, akatoa wanyama wale wazuri walionona sadaka. Lakini Kaini akavuna mavuno mengi. Maana kama akuvuna mavuno mengi asingeadhibiwa. Unajua? Akavuna mavuno mengi, lakini Biblia inasema akatoa mavuno ya hovyo. Findo fa mwisho. Kwa hiyo sasa Mungu Sadaka ya Abeli akafurahi na akabarikiwa kwa sadaka ya Abeli. Lakini Kaini sadaka yake ikakataliwa. Sasa Abeli akakubaliwa sadaka yake na mwenzake akakataliwa, lakini Kaini akaona vibaya. Unajua ndugu zangu, tunapomtolea Bwana Mungu akaanza kutubariki. Hata huku kanisani tunaanza kuwa tofauti, mabakabaka hivi, tunaanza kuwa makundi makundi. Makundi mengine yanaona vibaya kwa sababu ya fulani. Makundi mengine yanaona vibaya kwa sababu ya fulani. Lakini tujitafakari kile tunachofanya huku kanisani, kwamba tunamfanyia nini Mungu? Tunampa kweli kwa moyo? Sikiliza tu nikupe mfano wa kawaida ambao unaendelea hata huku kanisani, kwa kawaida tu. Hivi ukija kanisani leo hujaona watu wameketi, alafu saa chombo kinapita, sio unakuja tu alafu unakumbushwa hapa kanisani kwamba unaandaa sadaka yako ambayo wewe umeifikiri kwamba hii itampendeza Mungu. Irwakusha akusabya usali waro irwale akundo unampenda, alafu unaamua kwamba ni kitu gani nitamfanyia Mungu. Wasiwe na madeni. Bwana wabarikiwe kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba wanaweza kukubariki na wewe Mungu kwa yale uliowabariki kwayo. Naomba Mungu wabariki na pia wawe na vitu tele ili waweze kukutolea. Bwana wabariki, wape kila wanachokihitaji kwa kadri ya utajiri wako. Ee Mungu, zungumza na kila mmoja anayesimama hapa leo madhabahuni kwako Bwana, wakaweze kupokea kitu, asirudi nyumbani kama alivyokuja, bali arudi na neema yako na baraka zako zilizokuu. Asante kwa sababu umempa kila mmoja kwa baraka zako kama ulivyowapa watu wako, ukampa Kaini mshamba na baraka, na ukampa Bwana Abeli mifugo, baraka nyingi. Bwana, naomba hawa wape hivyo, lakini pia wape moyo wa kukutolea. Tunasema asante Mungu kwa kuwa utawabariki katika jina lako Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen. Naomba.